Wangu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trend, karibu sana katika chaneli yetu, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ama update zote zinazojiri hapa Afrika na nje ya Afrika, naomba usisahau kusubscribe na turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa hapa Afrika na worldwide. So mtazamaji wangu, leo naomba nikuletee habari kutoka kwa mwanadada yule kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Mwanadada huyu tunamjua sasa hivi ana struggle sana na music wake na anafanya muziki wake unazidi kwenda juu sana sasa hivi. Tunamuona sasa hivi Tanasha amesogea sana, amepiga hatua nyingi sana kutokana na muziki wake kuupeleka juu. Hivyo basi juhudi zake tunaziona na tunaona hata maendeleo yake jinsi yanavyozidi kwenda juu kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele. Hivyo basi mwanadada huyu Tanasha Donna kwa sasa hivi ameweza kuwa na shambu kubwa sana, na ameweza kuwa na shamvu kubwa sana kutokana na muziki wake, na mambo yanazidi kwenda mbali ama yanazidi kwenda mlama sana kutokana na muziki wake. Tuliona pale mwanzo kabisa wa safari yake alivyoanza na ile nyimbo yake kabisa ya kwanza ambayo inajulikana kwa jina ya The Radio. Nyimbo hiyo bwana ilifanya vizuri, lakini kutokana na tunajua mwanzo siku zote ni mgumu, lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda akatoa nyimbo yake nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Noise. Noise bwana, tuliona nyimbo hiyo pia iliweza kufanya vizuri, na kadri anavyozidi kupiga hatua mambo yanazidi kwenda vizuri zaidi. Hivyo basi akaweza kutoa kipande cha kingine cha tatu kinachojulikana kwa jina la Lave, ambayo alimshirikisha mtoto kutoka Usafini pale. Tunamjua bwana mtoto huyu kutoka Usafini ambaye anajulikana kwa jina la Mbosso Khan, Mhindi wa Kusini. Aliweza kuifanyia vizuri sana nyimbo ya Lave akiwa na mwanamama ama mwanadada Tanasha Donna. Mbosso Khan alifanyia vizuri na pia tulimuona Tanasha Donna pia aliweza kuipatia sana hii nyimbo kutoka Usafini pale akiwa na mtoto kutoka Kusini. Yani mambo yalizidi kuwa pamba, lakini hajaishia hapo, akatoka katika safari yake na akashukia katika kituo chake cha nne, ambacho kituo hicho aliweza kumshirikisha mtu mzima huyo ambaye ni baby baba wake ambaye ni mtu mzima DiamondPlatnumz, ambacho kigongo hicho kilikuwa kinajulikana kwa jina la Gere. Kigongo hicho tunajua kilifanya vizuri sana. Na mwanamama Tanasha Donna tulimuona safari yake inazidi kupagawisha watu. Haswa pale alipokuwa na mtu mzima DiamondPlatnumz, mambo yalizidi kuwa bamba. Tumeona mwanamama bado anaendelea kustruggle na safari yake ili aweze kufika mbali zaidi. Lakini hajaishia hapo, pia akaweza kutoa kigongo chake kingine cha tano ambacho kinajulikana kwa jina la Sawa Sawa Sawa, ambacho kigongo hicho pia kiliweza kufanya vizuri sana. Anakuambia nipo sawa, nipo sawa, nipo sawa sawa na wewe. Kigongo hicho pia kiliweza kufanya vizuri sana, ambacho mwanadada huyo Tanasha Donna akisema yupo sawa sawa. Pia hajaweza kuishia hapo mwanadada Tanasha Donna pia akaweza kutoa kigongo ambacho kilikuwa pamba hapa juzi kati, ambacho kigongo hicho bwana aliweza kushirikishwa na yule mwanababa kutoka pande zile zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Masauti. Masauti aliweza kumshirikisha Tanasha Donna katika nyimbo ambayo ilikuwa bamba na iliweza kuhiti sana, na nyimbo ilikuwa ni bomba sana ambayo inajulikana kwa jina ya Laya. Anakuambia yani nyimbo hiyo iliweza kufanya vizuri sana, nyimbo ya Laya. Tanasha Donna aliweza kuifanyia vizuri sana nyimbo ya Laya akiwemo na mtu mzima Masauti. Lakini pia Tanasha Donna Kuweza kuishia hapo tu, bali sasa hivi bwana Tanasha Donna kadiri anavyozidi kupogoma na kadiri alivyoweza kupogoma na hiyo safari yake, sasa hivi bwana Tanasha Donna ana kigoma ambacho kinajulikana kwa jina la Na Wewe, ambacho kigongo hicho pia Tanasha Donna amekifanyia haki sana na kipo vizuri sana, ambacho kiliweza kumkosha mpaka ule mwanadada kutoka pande fulani za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, ambaye pia aliweza kuikubali nyimbo hiyo mpaka kuicheza bwana. Sio kitu kidogo kumkosha mtu jamani, mioyo yake. Lakini pia kigongo hicho licha ya kuikubali tu huyo mwanadada kutoka pande za Uganda ambaye anajulikana kwa Zari the Boss Lady, pia Tanasha Donna alivyofanyia nyimbo hiyo pia iliweza kumfanya apate show, na show hiyo iliweza kumfanya awe na shamvu kubwa, ambayo show hiyo watu wengi sana walipenda, ambayo show hiyo ilifanyika pale Mombasa, Nairobi. Na show hiyo bwana, kusema kweli iliweza kufanya vizuri sana. Tanasha Donna aliweza kuperform vizuri sana, akiwemo hapa pembeni yule mwanababa ambaye anajulikana kwa jina la Masauti. Kama unavyojua Tanasha Donna akiwepo hapa na Masauti akiwa hapa, mambo yanakuwa bamba. Vuta picha sasa, ilikuwaje hiyo show kutoka pande zile za Mombasa, Nairobi? Ilikuwa ni show bambam, naomba nikwambie tu. Show ilikuwa bambam, ilinoga vibaya sana, ilikuwa nzuri sana na watu wengi sana walipenda show ya Tanasha Donna ambayo ilifanyika pale Nairobi, Kenya. Na bana show hii bwana ni kutokana na ile nyimbo tu bwana ya Na Wewe ambayo iliweza kumpatia shamvu kubwa sana Tanasha Donna mpaka kupata mashosho kibao. Nilikwambia kama kuna nilikwambia kwamba kuna dili nyingi zinakuja, ikiwemo ni dili pia iliyotoka Mombasa kutokana na ile nyimbo ya Na Wewe. Na sio hiyo tu, dili nyingi sana zinakuja kwa Tanasha Donna kutokana na nyimbo hii, jinsi alivyoitendea haki. Watu imewakosha sana, imewakonga mioyo yao, na pia Tanasha Donna ameweza kupata shamvu sana kutokana na nyimbo hii. Na pia tumeona hata ile nyimbo ya Laya akiwa na mtu mzima Masauti pia iliweza kuwakosha watu, lakini Na Wewe imewakosha watu zaidi. Na hivyo basi Tanasha Donna sasa hivi anazidi kupagama katika safari yake, na hisi anatafuta kilele, lakini naona kilele kinakaribia kwa sababu mambo sasa hivi yanazidi kuwa pam pam kutokana na mambo ambayo anafanya Tanasha Donna. Hebu vuta picha bwana, hapa Masauti, hapa Tanasha Donna, show ilikuwaje? Naomba uandike comment yako, show ya Mombasa ilikuwaje huko Nairobi, Kenya? Mimi sina mengi sana, niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote. Hivyo basi unachotakiwa wewe hapo ni kusubscribe na kuturn on notification yetu.